Mwisho, ningependa kanisa mtuombee. We are getting into a very sensitive chapter, especially this week as we approach the 25th of June. Mwaka uliopita tulikuwa na vijana ambao walitaka kukomboa nchi yetu na wameamua kwamba tarehe 25 watakuwa wanajitokeza kukumbuka ile siku wale wenzao waliaga wakipigania nchi yetu. Ningependa kuomba serikali kwamba kupitia polisi hakikisheni kwamba mumepeana security ya kutosha, watu wafanye peaceful demonstration. Hatutaki mtumie goons because sasa hiyo ndio imekuwa tabia yenu. Mnatumia goons na serikali inawasindikiza. Ningependa mupatie vijana wa Kenya heshima, waweze omboleza wenzao, waweze kumbuka wale wenzao. Lakini before hiyo tarehe 25, tungependa kukumbusha serikali kwamba wiki iliyopita kuna kijana anaitwa Albert Ojwang aliuawa akiwa katika police station, na hilo jambo limechukuliwa na IPOA inafanya investigation. Nakumbuka wakati IPOA ilianza kufanya investigation, mtu alikuwa anaenda anaandika statement, hiyo statement wanatoa, wanasema huyu Mukhwana ameandika hii statement, huyu OCS ameandika hii statement, huyu mtu ambaye alifuta CCTV camera ameandika hii statement. Everybody has done a statement and that statement has been published in the public domain. Ningependa kuomba IPOA kwamba imebaki mtu mmoja ambaye
Statement 3 days ago anaitwa Eliud Lagat, Deputy Inspector. Hatujaona statement ya Deputy Inspector General Lagat. Ningependa hiyo statement
itolewe wazi, kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna mambo ambayo mnataka kuficha. Tungependa before 25th hiyo statement itolewe haraka iwezekanavyo, na tumeambiwa kwamba you are trying to intimidate Safaricom wasitoe zile simu ambazo Lagat alikuwa anapigia OCS, because it has been evident kwamba Lagat alipigia OCS mara 18. We want to challenge Safaricom. Hapa mtu akiuza chang'aa ama mkora akiiba pikipiki, mnatoanga simu haraka. Mliona juzi mlifanya uchunguzi wa Koimburi, mbunge ule wa Juja, kwa siku moja mkamaliza. Mbona hii simu ya Lagat ambaye alikuwa anapigia OCS mpaka sasa hivi mnaambiwa kwamba msitoe hizo records? So we want to tell you we are up in arms and we are keeping you on check. Haki ni lazima ifanywe kwa Albert.